Yo, what's good my people, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa sana haswa katika mitandao ya kijamii, na the biggest story bwana ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa kwenye kiwanda cha burudani ni kuhusiana na issue ambayo inamhusu Zuchu. Aziona kwamba Zuchu bwana hizi siku mbili amekuwa ni moja kati ya headline kubwa sana na amezidi kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana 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 na idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na tease out yake ya kuhusiana na swala la kimahusiano kati yake yeye na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye of course mahusiano yao yamekuwa yakionekana yanazidi kuwa makubwa hivi karibuni, lakini kumekuwa kuna misunderstanding za chini chini na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea chini ya kapeti. Lakini hii leo kuna jipya tena ambalo limeweza kuibuka. Kumbuka kwamba Zuchu aliweza kutease out kwamba ameweza kuingia kwenye quarrels na Diamond Platnumz na hahitaji tena kuweza kuendelea naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na akaweka wazi kuwa kwamba kuna kazi ambayo inakuja hapo mbeleni kwenye siku chache tu, na of course hii ni kazi ambayo itaonekana dhahiri shahiri kwamba kama amefata kiki na vitu kama hivyo, lakini ukweli ndani yake ni kwamba wameweza kuachana na vitu kama hivyo. So ni masaa 16 mpaka hivi sasa baada ya hiyo kazi yake kuweza kuiachia, ambayo of course inaenda kwa jina la Nimechoka. Ni moja kati ya kazi ambayo of course mpaka hivi sasa iko trending namba 10 mjini YouTube na ikiwa na views takriban 72,775 ambayo of course wameweza kuiview hii ngoma. So ni ngoma ambayo ina maneno fulani vya kudhihirisha kwamba wameweza kugombana na mpenzi wake, japokuwa watu wengi sana hasa fans wa muziki wa Zuchu kwenye comments hapa ni kama vile wanaona kama Zuchu hivi labda yuko kwenye drama za kutaka kuipromote ngoma iweze kufika katika sehemu fulani na vitu kama hivyo. So wengi bado hawajaamini kuweza kuconfirm kwamba ni kweli wameweza kugombana au ni aje, lakini tukiremind ujumbe ambao aliweza kuandika Zuchu kipande cha Instagram pale, na hata Diamond Platnumz aliweza kurepost, ambao of course uliweza kuchukua nafasi kubwa, ambao nitakurudia tena kuweza kusoma, ambao aliweza kuandika: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now healing and my career. You are sincerely Zuchu." Akaweka emoji fulani ya kopa. So tukijumlisha doti za ujumbe huu ambao Zuchu aliweza kuandika, of course na Diamond Platnumz aliweza kurepost katika kipande cha Instagram pale, kipande cha Insta story kwa kuweza kudedicate, na at the end of the day tumeweza kuona project hii ya Nimechoka ambayo of course Zuchu ameweza kuiachia. So tunaweza kupata image hapa ya kuweza kuona kwamba huenda kweli wakawa wameweza kugombana, kwa sababu ukiangalia kwenye huu ujumbe aliweza kuandika kwenye point hii aliyoandika "We do have an project, upcoming project", afu akaandika "You'll be surprised." By the way, ile surprised ameweza kuiweka katika namna fulani hivi ya kuonyesha it's very serious kweli kweli. So maswali ni mengi sana, wengi wanazidi kujiuliza kwamba ni kweli issue imekuwa ni very serious au kuna namna fulani ambazo zimekuwa zikitengenezwa imradi tu goma likitoka basi liweze kupata most views, lakini pia watengeneze attention, na hizi ni trick ambazo of course wasanii wengi wamekuwa wakizitumia kwa sababu wanaangalia namna gani ya kuweza kucapture ile attention ili muziki wao uweze kuuza. Kumbuka kwamba wasanii wanapata fedha nyingi sana kuweza kupitia digital platforms, kwa mfano YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, Tidal, Spotify, huko kote. Of course ni moja kati ya issue ambayo anazidi kuendelea ku blow up sana hasa kwenye kiwanda cha muziki na hapa 255. So let's see ni nini ambacho kitaendelea. By the way, bado yupo kwenye record label ya WCB na moja kati ya machawa of course ambao ameweza kuifanya hii issue kwenda viral zaidi ni pamoja na Mwijaku baada ya kuweza kufanya moja kati ya interview na Rick Media, na ameweza kufunguka mambo mazito zaidi kuhusiana na issue hii ambayo Zuchu ameweza kuifanya this time around na kuachia kibao hichi ambacho kimeitwa Nimechoka. So guess what, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So alichokizungumza Bwana Mwijaku ni kuweka wazi tu kwamba kilichobaki sasa Ni Zuchu tu kutoka katika record label ya Wasafi, na of course gharama na kosti zake, kwa sababu huwa mara nyingi wanaangalia ni kipindi gani ambacho wameweza kukaa kwenye record label hiyo kuanzia 2019 mpaka this time around 2024. Basi naona sio kipindi kirefu sana, na almost anaweza kalipia ni takriban kama milioni 200 hivi, inaweza ika range up to milioni 500 hapo, na akilipia hiyo basi atakuwa ni moja kati ya watu ambao wako na uhuru pia kuweza kuanzisha record label yake, as you know kwamba yuko na gang lake ambao anaitwa Good People. So let's see ni nini ambacho kitatokea hapo mbeleni, then tutakuwa tunapeana updates mbalimbali kupitia hapa pa Hot Data 20.